Sio kila mwaka actually, kila siku kuna watu wanaofikia umri wa miaka 18. Wale watumishi wachache wataendelea kuwahudumia waliopoteza, walioharibu na wale wanaofikia miaka 18 kwa wakati huo. Kila wakati tutakuwa tunarudi na kujiangalia tena upya mahitaji halisi ya watumishi wanaotakiwa ili kulifanya hili zoezi liwe endelevu. Alafu upande mwingine wa pili, sijui kama nimeuzungumza, pengine niuzungumze, ndio hoja ilikuwa ya nafikiri ya mwisho hiyo, kwamba sasa wewe unacho kitambulisho cha taifa, mimi sina, so what? Hilo swali hilo ndio tunataka pia tulijibu kwa nguvu kubwa katika kipindi hiki. Utumiaji, yani matumizi ya kitambulisho chenyewe. Pia kutakuwa na wafanyakazi wachache watakaosimamia kuhakikisha kwamba matumizi ya kitambulisho yanatumiwa, yanaendelea kuwa mazuri na yanakuwa kama ambavyo yanatarajiwa. Vitambulisho viko vingi na vingi sasa vitakuja kuunganishwa. Maana sasa mtu ana TIN, ana sijui ana driving license, ana mambo mengi sana. Yote haya yatakuja kujumlishwa. Je, matumizi yake, na wadau watakuwa wengi. Kuna matumizi mengine ya kiuhamiaji, matumizi mengine ya kiuchumi. Lakini hii mjadala wa saini ulipokuja uko wazi kabisa, hauna maswali. Namba moja, saini kwetu sisi kwenye jamii yetu ni kitu kinachothaminiwa sana. Mimi nimekaa nchi za Ulaya huko, ukiwa na headed paper, hata ukiweka initials tu bila kuweka saini yako inakubalika kama ni hati halali. Lakini hapa kwetu saini ni kitu ambacho bado kinathaminiwa sana katika kona zote. Kwa sababu hiyo, kitambulisho kuwa na saini mbele usoni kwa kweli kitamrahisishia mtu kuthibitisha utambulisho wake. Mimi nakubaliana kabisa na mawazo na msimamo wa rais. Kitambulisho chetu inafaa kiwe na sign
Ya mwenye kitambulisho.
ya mwenye kitambulisho na pia kuwe na sign ya anayetoa kitambulisho. Mimi naamini kabisa hiyo itarahisisha. Kuna maelezo mengi na ni mazuri kwa kweli na wala sio ya uongo kwamba signature ipo kwenye database. Ni kweli ipo kwenye database. Sasa wangapi wanaiona? That is where the question comes. Wangapi wanaiona? Ingekaa juu ya kitambulisho ingeonekana moja kwa moja. Mtu anapojitambulisha anaionyesha. Kwa hiyo na tukiangalia nchi za majirani, nashukuru wale si wapo leo hapa, waandishi wa Guardian walitupa sampuli za vitambulisho vya Kenya, Uganda, wapi. Vya wenzetu wote wanaotuzunguka hapa vina sign mbele na yule issuer pia na signature. Kwa hiyo mimi na tumeshaamua actually tutaweka signature mbele na issuer nayo atakuwa na signature. Lakini mimi nasisitiza tena, signature ile inakurahisishia kukutambulisha, lakini pia kuna njia zingine za utambulisho kama hiyo tovuti iliyo salama, smart card reader ambayo sasa ile inaweza kusoma mpaka kwenye database. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na kitambulisho hakina signature, sio kitambulisho kile kwamba kitakuwa useless. Maadamu kuna namba pale, akienda kwenye tovuti ikiingizwa ile, kuna maswali mawili matatu yanaulizwa, tayari anapata utambulisho wake. Kwa hiyo tutaweka signature. Ila ili kuweka sasa, ndio hicho ninachokijua. Kuna kanuni ambayo lazima ibadilishwe. Kanuni fulani hivi inayoeleza jinsi kitambulisho chetu kitakavyoonekana. Tuko kwenye hatua za kupitia hatua za kisheria kwenda kwa katibu mkuu na waziri. Ile kanuni ikisharekebishwa tu tutaanza kutoa vitambulisho vyenye sahihi. Lakini pengine umeniuliza swali zuri. Nichukue nafasi hii kuambia wananchi kwamba vitambulisho vilivyopo vitaendelea kutumika, lakini vitambulisho tutakavyoanza kuvitoa tangu sasa vitakuwa na sign mbele na kutakuwa na signature ya issuer. Ukitaka kutunza kile kitambulisho chako ambacho hakina sign, kaa nacho, kitakusaidia kama yule ambaye anacho na sign. Lakini ukiona na mimi nataka ule urahisi wa sign yangu ionekane moja kwa moja, utakuja kwenye ofisi za NIDA, halafu tutakidestroy kile cha kwako cha zamani mbele yako, maana hatutaki duplicate ya vitambulisho hapa.
Tutakupa kitambulisho kingine. Kwa hiyo sio watu wasianze kuja kwa wingi wanataka kurudisha vitambulisho. Saa hizi huna kitambulisho kingine, hicho ulicho nacho ndio ulicho nacho. Na sasa hivi hapa tunataka kuanzisha matumizi ya utambulisho mara hiyo hiyo unapopata utambulisho. Kwa sababu hiyo, kaa nacho, anza kukitumia katika huduma mbalimbali. Vitakapotoka vyenye saini, utafanya maamuzi. Kama utapenda utambulisho wa kadi, utakuja, tutabadilisha. Kwa hiyo watu wasisite wala wasirudishe vilivyopo, ila tutakapoanza kutoa vile baada ya kubadilisha kanuni, mtu ana uhuru.